109 bob. Cheryl Gabriela is also my good friend. She's a good advertiser. If you're looking for anybody to advertise your business, kuna advert amefanya hapa na ule dem kwa town. Ni advert ya nini? There's an advert Cheryl amefanya na school uniform kwa town, katikati ya town hivi. Oh my God. Hiyo ni advert ya nini? Sikujua nini ana advertise, but I loved the way she was doing it. Ilikuwa nini ya nini? Aye, that one was nice, bwana. That one was nice. And you know, Cheryl has that body. The body that she can turn to a student, she can turn to a grandmother, she can turn to anything. Cheryl ni kama Mwajuma. She can turn to anything. Next. Ariane Dashian. Ariane Dashian alianza kudate vijana wa forex, vijana wana pesa, wakamwacha akasota. You know, but she's at least doing good. I'm so sorry, live yake siku hizi kuna watu wawili. Kitambo walikuwa mmoja, ni kama mmoja alijoin. So siku hizi wako wawili. It is good. It is good. She's, you know, yeah, at the end of the day kila mtu atumie kuma yake vizuri. Yeah. Ai, mimi nimechoka bwana. Hamuongei. Ni Tazola huyu simjui, mimi siongelangi watu sijui is Tazola. Who is that one? Bansi is good. Yeah, Bansi is good. I love Rachel Tuoma for one thing.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na Gatu ako na hoteli, ako na B&Bs, unashindwa wa kwani mimi saizi uko Amerika, ukikuja Kenya unatafuta pahali pa kulala, unalala kwa BNB yake. Ukikuja Kenya bado unapigia Evans akupeka haya, unapata hiyo gari ni yake. Ai, nashindwa maisha ilikuendea mbaya wapi? Maisha ilikuendea mbaya wapi? Nasikia tu hii umelipia mtu loan ya 4 million akalipa yote. Ayo nashindwa, kwani maisha iliniendea mbaya wapi? Kidogo kidogo unasikia ati mtu amenunua shamba, amejenga ghorofa saba. Ai, unaanza kushindwa, shida inaweza kuwa ni wapi? Shida inaweza kuwa iko wapi? Ha? Shida inaweza kuwa ni nini? Ayo unasikia kidogo kidogo ule amejenga 7 bedroom. Ai! Sasa ndio unakaa chini, unachukua simu yako, unachukua simu yako kwa corridor fulani, it must be a corridor. Unaenda kwa nini? Unaenda kwa calculator, unaanza kusema kurecharge Lion ni 53,000 Kenya shillings via, no, ni 30, ni 43,000 via M-Pesa, si ndio? Ama ni how much kurecharge Lion via M-Pesa direct bila zile app? 43,000 una multiply, umetumia mtu Lion 29, huyu mtu umempea 1 million 300,000. Okay, aya, unarudi unaanza kuangalia, umetumia mtu universe 27, 27 times 63,000 for example, kurecharge hiyo universe. Ai, unapata hiyo ni 1.7. Ai, unaangalia ile nyumba yako ya ushago, unapata hata haijaisha, inataka pesa ngapi? 1.8. Ai, unasema hapana, something is not working. Unakuja TikTok, wale wote uligift wanaendesha magari. Ai, wewe hauna gari Kenya. Ai, pressure inapanda. Unakuja TikTok tena kuangalia kidogo, kusikia udaku, unasikia ule kuna biashara ine. Ai, unaanza kupumua haraka haraka, unapumua haraka haraka. Unasema hapana, acha tena ile TikTok ni kama sielewi. Unarudi TikTok, unajaribu kuangalia na huyu amejengea mamake four bedroom mama Liz. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Unaamua kuandika Collins Omondi alikuwa level 38. Unaandika Omondi retired RTD. Pressure imekupiga, unaenda pale kwa change name, edit, Omondi retired capital RTD.
Pressure inaingia. Pressure inaingia. Pressure kuingia, mambo inaenda segemnege. Kidogo kidogo huku kwenye huku pia ukapoteza kazi. Unaanza kupigia Mwiti. Mwiti ni aje, I want us to talk. Ai, una delete your message. Hey, atashinda want us to talk and you are a big gifter. Una delete your message kwanza kabla asome. Unaenda kwa Boscan. Unaambia Boscan, I have a hata una delete your message kabla umalize. Pressure inakuja, pressure inakuja, pressure inakuja. Umerudi Kenya. Unaenda kwa Ladha Mali Safi. Omondi, Lion the Kitten. Hii chokorasi ilikuwa Amerika juzi imesota imekuja Kenya. Huyu alisota. Unatembea kama umejificha. Unatembea kama umejificha. Unatembea kama umejificha. Umejificha. Depression, depression, pombe, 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 pombe. Rehabilitation. Oh. Rehabilitation, rehabilitation. Unasema hii siwezi. Hii siwezi. Mungu Baba nipe kamba, nipe kamba, nipe kamba, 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 kamba. Sisi tunakupost. Hey, he used to be a big gifter. He used to be a big gift. Hey, he used to be a big gifter. Hey, you alikuwa na gift kina Mwiti. He used to be a gift. Hey, a big hey. Mwiti anaweka full tank kwa Axela. Anaweka hazard, anakuja kwa matanga yako. Anakuzika, anakusahau. Mwingine anakuja. Why? Wewe. Wewe. Let me tell you guys, I will never say something, but I have to say something here. Oh, ama niwache, mtajua ni nani nitaongelelea. Guys, I used to think gifters are rich. God, I'm sorry. Please forgive me for saying this one. I sworn, I swore, I sweared, I sworn, I swore, I swore with my grandfather's grave, Stephen Ongalo, with my grandmother's grave, Trufena Lo Nyaralego, that I will never say this one. I swore, Jesus Christ, amen. Let me tell you. Let me tell you. I used to thought, kwani nimeweza kuwa kama King Master? To thought. I used to think that gifters have money. Nimeingia kwa nyumba ya gifter fulani. But I cried, guys. I'm sorry. I cried in that house. Just silently. Mnasemanga pressure social media. Pressure social media inapata gifters. Sio sisi. Pressure social media inapata gifters. Bwana. Osiepa. Osiepa. Kata kom mibetie kende. TV ni 24 inches na niana. Hebu ninyamaze guide, I'm sorry, but what's hiyo story is hapo. I will live to na mtu ako level 39. Hili limeniuma sana. Ai! One day, one day, one day, if I'm still alive, for God so gave the world to his begotten son. Sijui anasemanga aje, John the Baptist after 12. For God so gave the begotten son that he shall perish. Sijui kiango, hizo vitu kama hizo. Huh? Let me tell you. I know four gifters on TikTok who need those lions than the team tap tappers. God, I'm sorry to say this. I know four gifters on TikTok, very big gifters who need lion. The lions you see, they are spewing to people here. Hi. How are you? You good? Mm-hmm. I'm fine.
Did you respond?
Just woke up from sleep, sorry.
4:20, you are waking up now.
Yeah.
Wow, we are going to die poor. We are going to die poor. Wow. You're waking up now.
How could we die poor?
Uko na mtu tunaweza ibia because this one now is too much. Uko na mtu tunaweza ibia. If we don't steal, we are going to die poor. You, 420. But anyway, at least you are saving, tutakula breakfast na lunch. So at least we focus at night.
The time I called you, I was thinking that, so like there's no difference.
Okay.
Yeah.
So how is life? Have a protect. Saya. Nani mwingine? Chief Dolly, I love Chief Dolly so much. I love Chief Dolly. I love Chief Dolly. I love how she loves Onsari. Hakuna kitu inaniturn on kuliko kitu vya Chief Dolly anapenda chali yake. Hata kama huyu jamaa ana spend pahali mapenzi iko. That is what I was talking about. Love, you see it from a woman. You don't see love from man. Men don't show love. It is very rare for a man to show love. They only show love through actions. Okay? So I love Chief Dolly so much. Chief Dolly, I wish you the best. Okay? Enjoy your relationship. I hope that you guys are gonna marry each other. Gonna marry each other. You invest, my life goes on. Hata sasa bila TikTok you can be your own. Yeah. And you know she's very mature. Kana kuanga mature big time. Si hizi wasichana chokora. Hizi bado zinataka kuwekwa. Yeah. Nani mwingine? Oluchamba ex wangu hana maisha, anakula jaba huko Kawangware. Nimuongelee nini hapa? Nihan, I love Nihan a lot. Nihan nakupenda sana. I love Nihan. Guys, mi napenda mademu wako na akili yake, sijui kwa nini. Any girl mwenye kuna hii is a turn on to me. Is a turn on. I love Nihan big time. Nihan is those people wenye waliachwa watu wakasema atateseka. Hata she has bought an apartment in Westlands. Yeah, she's not paying rent anymore. Akili mtu wangu. Wewe uko na kuma yako hapa, ati kazi yako ni kuosha na kitunguu, kuosha na ndimu, kuosha na Coca-Cola, tunatoa bakteria. Na pesa balance yako ni 109 bob. Cheryl Gabriela is also my good friend. She's a good advertiser. If you're looking for anybody to advertise your business, kuna advert amefanya hapa na ule dem kwa town. Ni advert ya nini? There's an advert Cheryl amefanya na school uniform kwa town, katikati ya town hivi. Oh my God. Hiyo ni advert ya nini? Sikujua nini ana advertise, but I loved the way she was doing it. Ilikuwa nini ya nini? Yeah, that one was nice, bwana. That one was nice. And you know, Cheryl has that body. The body that she can turn to a student, she can turn to a grandmother, she can turn to anything. Cheryl ni kama Mwajuma. She can turn to anything. Next. Arianda Sian alianza kudate vijana wa forex, vijana wana pesa, wakamwacha akasota. You know, but she's at least doing good. I'm so sorry, life yake siku hizi kuna watu wawili. Kitambo walikuwa mmoja, ni kama mmoja alijoin. So siku hizi wako wawili. It is good. It is good. She's, you know, yeah, at the end of the day kila mtu atumie kuma yake vizuri. Yeah. Ai, mimi nimechoka bwana. Hamuongei. Ni Tazola huyu simjui, mimi siongelangi watu sijui is Tazola. Who is that one? Bansi is good. Yeah, Bansi is good. I love Rachel Tuoma for one thing. Rachel ndio mjaluo mwenye ana wivu ya TikTok. Rachel Otuoma ni mjaluo ana wivu ya TikTok. Ameshika Bansi mkono mpaka Bansi akakuwa mwanabiashara, Bansi akapata biashara za kuadvertise. Ameshika Bansi mkono, ingekuwa takataka za Kayole hizi zinapaka mkorogo, ingekuwa hizi food color za Kayole, ingekuwa hizi turmeric, ingeshika nani mkono? Ingekuwa hizi turmeric za Kayole zingekuwa zimeshatukana mtu hapa. Rachel Otuoma ndio mjaluo wa kwanza kusupport mtu bila wivu. Amesupport Mkamba mwenzake, yeye ni Mjaluo. Amesupport mtu wholeheartedly, akainua huyo msichana from scratch, akujifundisha kupati, akamfundisha kupaka foundation, msichana akapaka foundation, msichana anakaa vizuri. Ingekuwa hizi chokora za Kayole, hizi chokora zina date vijana wa Amerika, zingekuwa wapi saa hii? Ingekuwa hizi chokora zinapaka makeup hizi za mkoro za Kayole. Ha? Basi ni Mkikuyu, oh, sawa. Ameshika Mkikuyu mkono. Rachel Otuoma, Mungu akubariki. And that is why you don't lack, because kitu umefanyia Bansi is something visible. Mjaluo mgani anaweza fanya hivyo? Ha? Hizi takataka za Kayole zingekuwa zimeshapiga mtu vita. Zingekuwa zimesharudisha Bansi huko kwa sewage. Zingekuwa zimeshafungulia Bansi chai. Olundumin. Akokovani nani? Mtu anapika ng'ombe mzima, mimi nitaongea naye nini? We, mimi nanunua nyama kwota, yeye anapika ng'ombe mzima. Unataka anichambe na ng'ombe zake? Mtu anapika ng'ombe mzima na mimi nanunua nyama kwota. Wewe hauoni hiyo lane? Hauoni hapo kuna lane kubwa sana? Ha?
Hauoni hiyo tofauti? Mtu anapika ng'ombe mzima na mimi nanunua nyama quarter. Mtu anapika nguruwe full, bro. Unataka kumuongelelea nini? Anaweza lisha familia yako. We. Na stick to your lane bana, stick to your lane. Mtu anapika nguruwe mzima. Lakini Omondi FM ni bendea. Omondi FM alilaaniwa. Mtu anapika nguruwe mzima. Unataka kumuongelelea nini? Anapika nguruwe mzima. Wewe unanunua pork ya so mbili. Nani mwingine? Kenyan Prince. Kenyan Prince waibie kabisa. Waibie kabisa. Hai. Nikuje. Sawa. Haya. Guys, kinywero pap. Haya. Come. Si ndio? Umeshanyoa, ushaoga ukanyoa? Bas. Hebu nini? Hebu anza kupractice, piga piga nini? Piga piga squat kidogo, somersault hapo. Sawa. Haya. Haya. Tumeelewana guys? Ha? Tumeelewana? Eh. Rachel Otuoma asili mimi napenda Rachel. Rachel amesa bana Bansi was na mimi sikuwa najua mtu anaitwa Bansi. Lakini through Rachel Otuoma amemshikilia, amemshikilia, amemshikilia. Diana Rose amejaribu kuwapiganisha. Diana Rose amejaribu kuwapiganisha. Bansi angekuwa mbaya, saa hii tungekuwa tunajua siri zote za Rachel Otuoma. Saa hii Diana Rose angekuanga na siri zote za Rachel Otuoma na evidence. Bansi angekuanga mtu mbaya. So the fact that Bansi has remained loyal to Rachel Otuoma is something that we should all recommend. It is a magnanimous behavior that we should recommend. Ule ongelea Spaki, Spaki anaongeanga mingi, siwezi muongelea. Spaki ni kama mimi, si wote ni wanawake. Ule Spaki wa microblading ni mwanamke kama mimi, siwezi muongelea. That is a woman. Mtu anadhalilisha, mtu anaambia bibi yake ati hauko unakaa vizuri, you are not beautiful. Who the fuck is that one? Huyu ni mwanaume wapi? Huyu ni mwanaume wapi? Huyu ni mwanaume wapi? Anaambia bibi yake ati babe, haukuwa mrembo, haukuwa mrembo, au hizo ni takataka gani hizo? Ni takataka gani? Anaambia bibi yake kwa public domain. Mpaka bibi akakuja the following day kuclarify. Ati haukuwa mrembo nikikupata, haukuwa na doo, haukuwa mrembo. Ya, hata mamangu babangu hakumdharau hivyo. Nani mwingine? Ha? Tizian, Tizian naye mlimaliza nyota yake. Oi, Tizian, Tizian. Siku nilijuanga Tizian ataisha. Unaona ile chai ya Tizian yenye Githaiga alisavingi? Ile ya mama, ule mama mwenye alikuwa anampea 700,000 per week ama what? What was the amount? Mnakumbuka hiyo chai? Mnakumbuka ile chai Githaiga alisavingi ya Tizian? Ule mama alikuwa anampea 700,000 sijui per week. Na mnakumbuka? Ilikuwa 800,000, 800,000. Kumbe mnakumbukanga? Kumbe mnakumbuka hiyo chai? Ah. Hapo nikajua mambo ni sege mnege. Chai ya wamama ukiwa Benten uongeleleangi unaondokea. Chai ya wamama ukiwa Benten unaondokea. I'm teaching upcoming Bentens. Sawa? Mumama wako akikufungulia chai ende ucheke kwa guest. Usiwahi mjibu, usiwahi mtusi because watakurudia anytime. The moment umemtukana ama the moment umemrespondia. I'm teaching upcoming Bentens akina Dizzy family. Hao ni mabenten wenye wanakuja. Akina Xavier ni mabenten wenye bado hawaja nini? Hawajakoma. Anytime mama amekufungulia chai TikTok usijibu. Hata cheka tu na watu wengine. Sawa? I talk from thousands of experience. Anyway, Kolo endea kuma. Sawa. Tumemaliza? Kolo Dizzy family, they're just growing. I gave him advice and he picked the advice, so I love it. I love it like that. Lakini wawache kuwa available kwa hizi events za takataka, sijui wako kwa harusi ya nani, harusi ya nani. Hizo harusi ni ujinga. You can stay.
Kaniga shadow moda, kaniga shadow moda, ai aya. Masadi ya wedding, wedding gani bana? Which one is a wedding? Wedding gani? Tumemaliza? Kuja kuma nakuja. Tumemaliza guys. Are we done? Obidandela, Obidandela ni nani? Who is that one? Huh? Obidan is really struggling to be Eric Omondi. Ah, he's really struggling. He's really struggling to be Eric Omondi, but Kenyans are not recognizing him. Obidan mtoto akitrend anaweza tafuta mpaka shosha huyo mtoto kwa kijiji. Obidan bora mtu atrend Budalangi, atafika Budalangi, ana mako kanyal bwana. Omondi my crush, hauna do. Kama una do achana nayo. Kama una pesa achana nayo manzi. Wacha tu ni afadhali nirudie ex wangu. Kama huna do. Hai. Unaniita aje crush? Crush na utakuja niulize nini? Kujie kuma pana. Kolo ende udinyane umeitiwa kuma. Sasa saa ngapi? Kuna time zingine hata si watu kudinyana. Nilikudm au kujibu pole. Why will somebody send me one bob? Who is this one? Unatumia one bob aje? Huh? Do you know how rich is my girlfriend? Unanitumia je one bob aje nikublock next time usiate uone namba yangu pale kubook. Forward to blacklist. Forwarded successfully. Musiri amefanya nini comment section yangu? Musiri is my friend, stop that nonsense. I can pick you from airport, yes. Mchawi anataka kujua majina yako. Mimi hawezi niroga. Mimi labda nimwambie kitu ya kufanya. Inbox nauza kumanono. Ai, hizi kumanono ziko na kaswende. Wewe si tumemaliza? Kuna kitu sijasema? Ha? Tumemaliza? Sasa kumenye, I don't know what the fuck is this one. Nataka kutafuta kijana anipanguzie gari juu kumenyesha. Hata nimuite hapa. Nataka kutafuta kijana anipanguzie gari. Ziko na maji everywhere. Ah. Sijui yako wapi. Rico. Uko? Acha kuje guys anipanguzie gari. Okay, kumenyesha nje. Si mnaona? Si mnaona venye kuna maji? Ongelea Steve Nice. Steve Nice is my friend. Huyu ni nani? Hello? Yes?
Habari ya leo Mwangi.
Poa.
Unaongea na demu anaitwa Rene.
Rene.
Kutoka Pipeline.
Okay.
Ulikuwa umeniambia utanipandisha ukiwa live.
What was the issue?
Issue like nilikuwa naomba tu kama unaweza nipandisha like ni jaribu niuzeuze shorts nipate fees na nini ya mtoto ya kupeleka mtoto shule.
So Gikomba imefungwa ama?
Nini hiyo time uliniambia uko live.
Oh, sawa, utakuja kesho ama Wednesday?
Tuesday ama Wednesday?
Kesho ama Wednesday?
Kesho ama Wednesday.
Uliwacha gym eh? Nafaa kurudi anytime soon. Sina pressure, I'm good. Koloni dinyi na kudinya kitu gani? Ati kudikune.
Na kudinyi tuende wapi? Na kudinya wapi kudikuri? Na kudinya alafu utakula jaso. Kulu tuende wedding, hata sijui who is wedding who. I don't even know who is wedding who. Who umekazana tuende wedding. I don't even know who is wedding who. I don't even know who is wedding who. Plus nimejua hii call ni ya wapi. Hello? Nika niko shodo modo ai ewa. Na ngoja mimi nakuja kupanguza gari guys. Kumenyesha. Muoni tuonyeshe mboro. Ya baba yako si alikufa nayo kwa suruali. Alionyesha nani? Baba yako si alikufa nayo kwa suruali. Ya baba yako si alikufa nayo kwa suruali. Alipea nani? Halo.
Habari Collins.
Poa.
Mimi ni mama amezeeka kiasi.
Oh, wewe ni mama amezeeka? Okay.
Nimepita kwa hiyo TikTok.
Oh, wewe ni mama amezeeka na uko TikTok. Umepita TikTok?
Sikiza tu.
Okay.
Kuna kijana mi huwaga naona hapo anaitwa Evans Gaetano.
Evans Gaetano.
Cancer patient.
Oh, he's a cancer patient. Okay.
Mimi nilikuwa nakuuliza tu kwa I'm just requesting in a humble way. Kama kuna siku tu unaweza prepare siku, although sisi humsaidia kitu kidogo kidogo ile mtu amepata, so that he can be able to go through his medication.
Oh, sawa, it's okay. We'll talk. Ikiwa ni mambo ya ugonjwa, I can support. Cancer is a monster.
Yes, yes.
Hakuna mtu ajuange ya kesho.
Yes.
So that is okay. Utani text WhatsApp ama yeye mwenyewe anipigia niambie siku yako free, we shall do it maybe from next week Monday.
Nikikutumia namba yake hii anijui hata mimi simjui, mimi humsaidia tu.
Oh, okay.
Nikikutumia namba yake si unaweza muongelesha na simu?
Sawa, sawa, haina shida.
Kama sahii nimetoka tu kucontribute kitu and he is in great pain.
Sawa, no problem. We are so sorry and we pray for his quick recovery. We'll support where we can.
Thank you so much, son.
You're welcome.
God bless you.
You too. Paulina Miladana Nyaseme nyar Kodongo. Aming'a piny tinda duogo kama yanda lale piny moro. Awuoda Sembo kokise kamung'eyo ramba. Awuoda Sembo kokise eh. Nyis joka doyo, jokodhiambo duto mondo ong'wonae. Awuoro sana baba wuoda doyo lowo tero.
Marriage counselor.
Ndoa yako imeharibika?
Kidogo tu.
Where you go? Kuja hapa.
Kidogo tu.
Ni aje?
Poa sana my love.
Which one is your love? Tulie kidogo wewe, usichukue kitambaa hapo changamoto.
Bana.
Nimefungua. Nimefungua board.
Kolo, mtoto anakutaka.
Ati?
Mtoto wako anakutaka.
Mtoto wangu anaitaka?
Eh.
Okay, kwani baba mwenye anakudinya yuko?
Sasa baba.
Mambo?
Poa.
Wewe ni mtoto mwangani?
Mtoto wako.
Unaitwa nini?
Kolo.
Unaitwa Kolo? Kwani how desperate is your mother? Huh? How desperate is your mother? Umekata simu. Halo. Tinana, thank you.
Hebu ni gift. Ai, hata kama gifting mlisota. Hebu ni gift. Hizo nyinyi mnatuma hapa. Hebu ni gift. Yeah? Ama ni chamo chambe. We halo.
Halo, jambo.
Jambo.
Nakupigia kutoka kituo cha polisi.
Thank you so much. Kutoka Juja Police Station.
Mchagua.
Halo, mili thank you. Hebu mni gift guys, mni gift bana. Hebu mnitumie Lion the Kitten. Tinana, where are you please? Hello.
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 Hello, Buju Buju.
Habujmel. Ana bujunga?
My sweet potato.
Ah, you compare with the psikuo. Unani compare na potato. Me do I look like sweet potato? Watu wana compare wengine na gold, unani compare na sweet potato guok. She's comparing with a sweet potato. Of all the things. Huwezi ni compare na vitu kama hizo. Compare na vitu za maana. Omera sema. Halo.
Kolo.
Eh.
Chal nade?
Sisikii Kijaluo.
Ah, Kolo. Ani aje?
Nikiwa TikTok live sisikii Kijaluo. Hebu ongea lugha nyingine. Halo. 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 Unanipigia na Oppo alafu ina hang kwa mkono. Ha? Imehit ma piga nayo pasi. Halo.
Halo.
Unanipigia na uongei.
Hi.
Hi. Olundmer. Halo. Sema. Punguza sauti ya radio guo. Punguza sauti ya radio. Mambo kitu gani? Mambo ni mbaya. Halo.
Mambo Kolo.
Poa.
Tumie pao.
Ango?
Nitumie pao.
Kuna tao umenipea nikuwekea hapa ama?
Kwa hii namba mpenzi.
Olundmer. And yeah, guys, nini, gari ilikuwa na maji, kumenyesha hapa, so sitaki kuenda ikiwa na maji. You see? Nilikuona jawa mimi. Mimi huwezi niona binne. Una confuse na Evans ama? Ha? Unani confuse na Evans? Hmm? Unaenda harusi, harusi gani guys? Harusi hakuna. Mimi hata sioni harusi. I don't even understand who is wedding who. Hebu niweke gospel. Because sasa kama nyinyi hamwezi nisaidia, wacha nisikize gospel yangu. Sikia, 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 sikia. Hii? Mimi napiga simu nikitaka kusikiza ngoma. Halo.
DJ Ben, the Spin Genius.
Ningekubeba kwa gari yangu, hizo ndio ngoma nasikianga. So don't even expect here nikubebe usikize hip hop hapa. So those are the songs I listen to. So usikuje hapa tio Collo nibebe. Those are the songs I listen to. If you either listen to them, in fact ukipewa lift wewe sikiza. Hata akisikiza matusi wewe sikia tu. Sawa? Magitango. Hello.
Hello.
Yes.
Hello, Collo.
Yes.
Mambo.
Poa.
Nilikuwa naomba kama una
Ni ang'o? Tushamaliza. Wewe ulikuwa umemaliza? Acha tuende sasa. Ah, sasa guys, I listen to gospel a lot kwa gari yangu. Sawa, so you can buy yours usikize ipo. Wow. Ah, we hizi calls zimetosha. Wewe hebu pigeni Radio Jambo huko. Mattress amebeba mattress mwenzake. Mattress imebeba mattress mwenzake. Nibedie kata ka weche tek. Who is this one calling me? Sitaki mtu ananipigia hivyo. Bed gi yie kata ka weche tek. Ah. We ni nini unapiga simu hivi mara mingi? Olundumeri, wacha nikublock. Hii ni takataka gani hii? Yuko china mangani kama nani? Leo hujakula lunch. Nime nini guys, nimesota. Nibed gi yie kata ka weche tek, Yesu biro loyo lweny. Naweza onyeshana vitu zingine kwa hii live hata yenye TikTokers hawafai kujua ni nini. Collo nioe na kupeleka wapi? Hadi kutikure. Hadi kutikure. Sema.
Halo Collo, sasa
Poa.
Nilikuwa nataka kuongea nawe kuhusu biashara.
Yes, niambie.
Niweza kuinbox tuongee baadaye?
Sawa.
Sawa.
Ushamaliza? Ha? Iko sawa? Where? Sasa nimfungulie boot. Nibed gi yie kata ka weche tek, Yesu biro loyo lweny. Prince Harry, how are you doing? Hebu.
Nani kuna 5000 hapo nitumie guys. It is time to go and ni saa ngapi Nairobi? 5. Eh, ni mapema. Sasa ni mapema. Sijui nikule nini leo. Ushamaliza? Alafu napanga aje?
Dada.
Dada ni gani hapo? Naona hiyo kitu umekanyaga hapo. Ukishuka pale, unashuka nayo unaosha unarudisha hapo sawa? Hapo hiyo sawa? You know the cost of kuosha hiyo kitu? Na umeona kana kanyaga, kanyaga. Unatuita tafua.
Na kupanguzia haina shida.
Kanyaga. Kanyaga mguu mbili zote. Bas, na funga mlango. You are now a passenger. So tukishuka pale popote ushughulike sawa. Haya. So guys, have a good day. Sawa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.